Unaabudu, unaomba, kuna mtu anabeba mkoba anaenda nje. Elewa kwamba shetani anaichezea akili yako na unajiona uko sawa. Unayapa muda mwingi sana. Mbona muda mwingine ukienda kwenye appointment huko hata wazidishe muda kwenye sherehe, utasema tu muda umezidi, la ukileta kuku unasema na hapa. Mbona mambo yako unayazingatia sana? Lakini kwa Mungu unahisi anakupotezea muda. Unahisi muda umeisha. Elewa akili yako bado haupo sawa. Na kama upo sawa, elewa kuna mahali utaelekea kuanguka. Kama upo sawa. Tuwe ni watu ukiingia kuomba muombe Mungu, sema kila unachokihisi kwa akili zako kiwezekani, sema. Yaani hata ujinga wote ule wewe sema ambao unahisi, yaani sema chochote kwa sababu kinaumbika. Mwambie Mungu anatenda. Hakuna linaloshindikana jamani. Kama alisema yeye ni yeye yule jana leo hata milele. Ni yeye yule kivipi? Ni yeye aliyemfufua Dorcas. Ni yeye yule. Ni yeye yule aliyesikia maombi ya Kornelio. Ni yeye yule. Ni yeye yule aliyembariki Abraham, Suleimani, ni yeye yule. Ni yeye yule aliyesema ombeni lolote kwa jina langu. Ombeni lolote. Hakusema ombeni upako wa kutoa mapepo tu. Utatoa sana mapepo. Utatoa sana. Na yanatoka kwa sababu Yesu hayupo lazi kuaibisha jina lake. Ndio maana yanatoka. Ila hicho sio kigezo tosha cha wewe kuendelea kuishi hivyo. Tamka neno. Inawezekana. Tamka neno Mkristo, inawezekana. Unahitaji mchumba, tamka neno. Unahitaji uchumi, tamka neno. Unahitaji ndoa yako ikae vizuri, tamka neno Mkristo. Ukinyamaza, hakuna kinachoumbika. Hakuna. Tamka neno. Tamka neno. Isaya 42 mstari wa 22, aliyosoma naomba uisome kwa vituo. Isaya 42 mstari wa 22. Na hichi ndio kifungu ambacho tutaenda kumalizia.
Isaya 42:22, Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa
Hapo hapo. Watu hawa, watu gani? Ni wewe. Ni watu walioibiwa, walioibwa. Endelea kuisoma.
na kutekwa.
Na kutekwa.
Wote wamenaswa katika mashimo,
Wamenaswa katika mashimo. Mashimo gani? Huenda shimo lako ni kuwa hivyo ulivyo uchumi wako. Elimu yako ilikuwa hivyo ulivyo. Ugonjwa ulionao, ugonjwa alionao mwanao, ugonjwa alionao rafiki yako, yule ambaye unahisi maumivu juu yake. Ndio hayo mashimo tunayoyasema. Watoto wako kuwa vile darasani walivyo, ndio hayo mashimo tunayoyasema. Kukosa roho ya kibali, ndio hayo mashimo tunayoyasema.
wamefichwa katika magereza,
Wamefichwa katika magereza ya dhambi. Tunaishi na ndugu zetu hawamjui Mungu, ila hujawahi kunyanyua hata kinywa kumwambia Mungu. Ni kweli bora umwambie Mungu afu ujue kabisa nilimwambia, ila huyu hajafanya, huenda ndio Mungu ametaka awe vile. Ila usiache kumkumbusha kuliko ukanyamaza. Endelea mbele kaka.
wamekuwa mawindo,
Ndio shetani anakuinda kwa namna yoyote ile anaojisikia.
wala hapana aokoaye.
Ndio.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Ndio. Hapo hapo. Wametekwa, wamefichwa, wamekuwa mawindo. Kila kitu ambacho ni haki yao hakijaja kwao. Lakini hapana aokoae. Hapana aokoae wale ndugu zako. Hapana aokoao wanao, mumeo, hakuna anayeokoa. Mbaya kuliko yote, hakuna hata anayesema shetani rudisha ni haki yangu. Hakuna. Afya ni haki yako, lakini Mungu anasema hakuna anayesema rudisha. Uchumi ni haki yako, lakini hakuna anayesema rudisha. Inaumiza sana. Kuna kitu ni haki yako, lakini bado unaishi kwenye vitu ambavyo sio. Inaumiza sana. Hebu leo naomba kwa mzigo tusimame tukamwambie Mungu arudishe. Afya ni haki zetu.